Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. What's a beautiful day, it's a Monday ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2019. Tupo mwishoni kabisa mwa mwezi wa 5 wa mwaka 2019. Hope uko poa kabisa. Monday iko poa sana kwako, na wewe ambaye haiko poa basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Mwisho wa siku mambo yote yaweze kuwa poa. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Siko peke yangu by the way, niko na Rama hapa ambaye tupo kwa ajili ya kukusogezea zile habari zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Rama, what's up?
Yeah, kama kai. Bana, karibu sana, mimi naitwa Rama, hii ni E Trending ya Rick Media. Of course kuna story nyingi sana ambazo zimetrend this week. Si tukaona sio kesi, tukusogezee na tukudadavulie hapa tuzichambue zile story zote ambazo zimetrend this week. Kama nini? Yes, iko hivyo.
This week, last week, mbona kutoka
Last, hii ni last, hivi leo ni Jumatatu?
leo Jumatatu.
Eh bana, siku zinakimbia sana ise. No.
Unakwama sana, lakini story zilikuwa nyingi sana wiki iliyopita, ikiwemo story ya Harmonize kufutulisha. Yes, story nyingine Harmonize je amefanya kitu kikubwa sana last week, kitu kikubwa sana amefanya.
Sana, sana.
Lakini pia bidada Hamisa Mobetto kaingia location, lakini pia Tanasha paparazi wetu wa Rick Media aliyopo nchini Kenya ametuletea exclusive videos kutoka location ambapo Tanasha alikuwa anafanya video yake, anashoot video yake. So story kama hizo, lakini pia story nyingine ambayo ni trend sana ni story ya Zari kununua nyumba, right?
Ni yes.
So kupitia Rick Media tunakusanukia mambo hayo ambayo yametrend sana wiki iliyopita, ikiwa ni wiki ya sema ni wiki ya tatu, si ndio?
Wiki ya tatu, yes.
Wiki ya tatu ya mwezi wa 5. Rick Media tupo kwa ajili ya kukupa zile info zote za entertainment. Lakini pia nikukumbushe usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Bwana Ramae, niambie mwanangu kwanza, mimi nimependa sana kitu ambacho amekifanya Hamisa Mobetto this time.
Yes.
Najua Hamisa ni moja kati ya wadada ambao wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba lengo lao hasa kwenye swala zima la muziki liweze kutimia.
Yeah.
Ana hasu sana yule bidada.
Sana.
Mpaka sasa hivi ana ngoma kama zaidi ya tatu, ana ngoma kama 4 hivi Hamisa Mobetto.
Sana. Kama nne. Kuna kigoma kimoja alikifanyaga kwa Bob Maneke, lakini video ya kushuti ni kangoma fulani vikazuri sana ukikasikiliza, lakini video by the way ya kushuti, lakini ngoma fulani vinzuri.
Yeah.
Kwa hiyo Hamisa anajitahidi sana.
Of course, sasa hivi Hamisa ameingia location na yuko nchini Dubai. Hivi Dubai ni nchi au jiji? Kweli.
Ni jiji.
Jiji? Yuko jijini Dubai. Bana, mambo ni mengi.
Sana.
Of course ndio hivyo bana. Hamisa Mobetto yuko Dubai ambapo anashoot sasa hivi video yake mpya akiwa na CHRISTIAN BELLA, mtu ambaye Hamisa Mobetto amekuwa akimu appreciate sana na amefanya tour sehemu nyingi sana. CHRISTIAN BELLA amefanya na Hamisa Mobetto. Ukiangalia hata last time walikuwa nchini Marekani walifanya tour kule.
Yes.
So kuna ngoma ambayo ilifanywa kati ya Hamisa Mobetto na CHRISTIAN BELLA. Sasa hivi wako location, Location naona pale.
Unajua mi before nilianza kuona picha za Hamisa Mobetto akiwa Dubai, nikasema Dubai kuna nini tena huko? Hamisa kafuata nini? Ana biashara gani huko? Hii mara kidogo naona ameposti clip akiwa na CHRISTIAN BELLA wakiwa kama wana shoot hivi by the way, yani wanatoka ndani, Hamisa Mobetto akiwa amevaa gauni fulani vila njano. Akawa ametusanua kwamba kuna big big inakuja ambayo yuko na CHRISTIAN BELLA. Sasa jijaribu kujiuliza kwamba Hamisa atakuwa amemfunika Bella kweli au Bella atakuwa amemfunika Hamisa? We.
Tuache kidogo.
Yes, noma sana.
Lakini mimi nimependa, unajua kwenye ile video ukiangalia inaonekana video moja kubwa sana.
Sana.
Na jamaa ambaye amedirect ni jamaa mmoja ambaye anafahamika kama anaitwa Sasha. Sasha ni jamaa mmoja hivi, sijui ni wa wapi huyu jamaa, anaitwa Sasha ndo ambaye amedirect hiyo video ya Hamisa Mobetto na CHRISTIAN BELLA, umeona?
Ambaye amedirect hiyo video ya Hamisa.
So nimependa location ya video ile kwa sababu ukiangalia vizuri, kuna boats zile wanafanyia kama kwenye kama wanafanyia baharini, tuseme hivyo, wanafanyia baharini. Lakini pia ukiangalia vizuri kuna magari Lamborghini, unaona?
Okay. Lamborghini.
Yaani ni kitu fulani ambacho amejitahidi kiukweli, amejitahidi sana kufanya kitu cha tofauti na naamini kabisa video itakuwa kali.
Yeah, sure.
Lakini pia
Sema unajua Hamisa sasa hivi ni matawi.
Wewe unaonaje deals ngapi kapata?
Kufanya deals nyingi sana. Kufanya video unatumia Lamborghini ndani ya video yako bwana.
Sasa
Unajua ni kitu fulani hivi ambacho ni expensive sana.
unafikiri bajaji ile?
Yeah, sure. Lakini kitu kingine ambacho wanasema kinachangia Hamisa Mobetto sasa hivi awe vile ni management ambayo iko nao sasa hivi. Shout out sana kwa Max Rioba, anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Hamisa anaenda.
By the way, Hamisa sasa hivi wamekuwa wakimtofautisha na baadhi ya mastaa wengi sasa hivi hapa Bongo. Ukizungumzia moja kati ya mastaa wa kike ambao sasa hivi wanakamata, yani wanashika sana kibongo bongo, HAMISA MOBETTO, unaweza kumweka kwenye namba 1 nafikiri.
Of course Hamisa sasa hivi amejitahidi, yani ni mtu ambaye ameonyesha utofauti sana hata kwenye kazi zake ukiangalia. Yani sio mtu ambaye utamkompea na ujue mastaa wengi hasa wa kike wanakuwa kidogo kama vile wamejisahau vile.
Sana.
Hamisa naye alijisahau, kuna kipindi alijisahau, lakini kwa sasa hivi amekuwa yuko poa na anaendelea na maisha yake mengine. Amejitambua kwamba yeye ni nani.
Yeah, sure.
Umeelewa? So anafanya kitu kizuri, lakini naamini pia hizi matokeo haya ya HAMISA MOBETTO ni kutokana na nguvu ambazo meneja wake wa sasa hivi Max Warioba, ambaye ni mtu mkubwa sana, mtu ambaye ana experience na music industry, lakini pia yani kwa ujumla ana experience na sanaa ya Tanzania.
Yeah.
So deals nyingi Hamisa anazipata this time ni kwa sababu ya Max ambaye yupo nyuma yake.
Yeah, sure. Yeah.
Lakini pia Tanasha ameingia location na shoot video yake. Alisema kwamba kuna ujio wa EP. Yes, ametoa ngoma yake moja tu ya radio ambayo imefanya vizuri.
Yeah.
Inaonekana kama bidada amenogewa sana na
By the way, pia EP yake alisema itakuwa na ngoma gani? Ngapi? 5?
tano. Yes, EP itakuwa na ngoma tano.
Bwana.
So ameingia location, paparazzi wetu kutoka Kenya 254 ameturushia kipande cha video.
Amejiandaa sana. Kwa hiyo baada ya Tanasha kuwagusia redio, mashabiki wa Momba Frequency kabisa wasikilize na kutazama.
Wasikilize. So kazi mpya kutoka kwa Tanasha tutegemee. Unadhani kwamba Tanasha na HAMISA MOBETTO natachia video kali this time? Alafu mimi nahisi kama Hamisa kama vile amepanic baada ile ile video ya Tanasha.
I say kwa sababu Hamisa ya Tanasha radio. Hivi unajua Hamisa this time ameenda kushoot video Dubai.
Yeah, right. Nahisi kama vile
Na kama ameenda kushoot video Dubai, sidhani kama tutegemee kitu kibaya.
hawezi kuwa kirahisi.
Kiwezi kuwa kitu kibaya hata siku moja.
Kwanza director ambaye anamtumia Sasha ni moja kati ya madirector wakubwa na wenye tuzo kubwa sana Afrika.
Yeah.
So kuna mengi ambayo yatakuja kutoka kwa HAMISA MOBETTO.
Yeah, sure.
Hii ni battle sasa hivi kati ya HAMISA MOBETTO na TANASHA DONNA kwenye swala zima la muziki.
Yeah. Tanasha. Na ukizingatia
Alafu ukiangalia huyu alikuwa ni ex wa DIAMOND PLATNUMZ, sio ex tu, baby mama wa DIAMOND PLATNUMZ, lakini sasa hivi usukani umeshikiliwa na Tanasha mwenyewe, TANASHA DONNA, ambaye naye anapambana sana kwa kila juhudi, kwa kila namna kuhakikisha kwamba yeah, naonesha mabavu yangu na mwisho siku muziki.
baby mama.
Sasa kazi ni kwa Diamond. Baby anafanya muziki, baby anafanya muziki.
Yeye anafanya muziki.
Mwingine kule kama kujikita. Bale.
Bana, by the way, Zari the Boss Lady wiki iliyopita alikuwa akiposti posti sana clip akiwa akifanya matengenezo ya mjengo wake mpya ambao wengi wanasema baby wake huyo bayo wake ndo ambaye amemnunulia hiyo nyumba. By the way, hatufahamu kama kweli bayo wake ndo kahusika kwenye kununua mjengo au ni Zari mwenyewe. Lakini inaonyesha ni nyumba fulani vikali sana kwa sababu kuna thamani za ndani alikuwa akiziwekaweka, yani zinaonekana ni expensive sana. Na pia Zari anasema kwamba yani pale kwa Diamond ataondoka yeye pamoja na nguo tu, lakini vitu vingine vile vyote anamaliza.
Amesema hivyo serious? Serious?
Yes, iko hivyo. Kwa hiyo kila kitu anamaliza. That's why alikuwa akiposti posti zile clip video kupitia Insta story akionesha matengenezo ya nyumba yake hiyo mpya, akitengeneza zile thamani za ndani kwa ajili ya hiyo nyumba mpya. Kwa hiyo hivyo, na wengi wanasema baada ya maneno ya wananzengo wa Bongo
Kwamba oh, nini na nini na nini. Of course, yeah, hapa katikati bwana alitupiwa sana maneno Zari. Oh, wame nini na nini. Baada ya ile interview ambayo DIAMOND PLATNUMZ alifanya, basi akaamua sema kwamba haiwezekani. Mimi nikae kwa mtu nyanyaswe, ngoja nitafute kwangu. King Bae, fanya chini juu, kopa au kopavyo, lakini mwisho wa siku mimi nipate sehemu ya kulala. Na kama hivyo unajua Zari ni moja kati ya wanawake ambao tuseme wana mkwanja, kama wenyewe anavyojiita Zari the Boss Lady.
Sana.
Ujue Zari South Africa anamiliki duka kubwa sana la vipodozi South Africa kama ufahamu.
Yes, wanasema iko hivyo.
Yes, lakini pia Zari the Boss Lady, chuo sio cha Brooklyn, sio kinaitwaje kile chuo ambacho alikiacha aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, mume wake wa zamani, marehemu Ivan Semwanga.
Yeah, okay. Yeah.
Ni chuo ambacho kipo kule, ni college ipo nchini South Africa na Zari ndo mwenyewe anaisimamia. So Zari sio mwepesi, unajua watu wengi wanamdisi, lakini Zari sio mwepesi kiukweli kabisa. Zari sio mwanamke mwepesi kusema kwamba utamfananisha na wanawake wengi ambao wapo this time. Lakini mimi nahisi mtu ambaye ana wakati mgumu sana kwa sasa hivi ni Tanasha. Lakini uzuri wa Tanasha ni kwamba amekuwa ni mwanamke ambaye yuko neutral sana. Yaani sio mtu wa kujichanganya, kujibizana na watu, haswa upande wa wanawake wa zamani wa DIAMOND PLATNUMZ.
Yeah.
Yaani Tanasha amekuwa yuko neutral, anaendelea na maisha zake. Yaani hana, wanaongea mashabiki nini, lakini hana, anadili na mapenzi yake, anadili na nini. Juzi niona kuna comment moja, shabiki moja aliposti, Tanasha alikuwa ameposti picha, shabiki akasema I hope you are doing well with DIAMOND PLATNUMZ.
Akaongea Tanasha akasema tuko vizuri sana ni kuliko unavyofikiria wewe, yani wako vizuri sana. Mambo mengi yamekuwa kisemekana kwamba kwani Tanasha, yes, Tanasha hivi na Diamond wako mbali. Juzi kati kwenye iftar Diamond alikuwa pale peke yake. So watu wakasema mbona Tanasha hayupo, lakini mwisho siku wale hawakai pamoja, unajua hawajaoana, afu mwezi mtukufu wa Ramadhani unajua.
Yeah, sure. Na ukizingatia Diamond ni Muislamu yule anafunga.
So Diamond ni Muislam. So design kama hivyo mashabiki pia wanapaswa kufahamu. Yes. So story kubwa ilikuwa ni hiyo issue zima ya Zari kuhusiana na nyumba yake, lakini pia Tanasha kuingia location ambaye nimekusanua leo hii, lakini pia Hamisa Mobetto pia kuingia location na Christian Bella akiwa na director mkubwa wa music hapa Africa Sasha, ambapo wanafanya video yao huko Dubai.
Yeah. Location.
So kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Hope umesanuka kwa namna moja ama nyingine. Usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, nilikuwa na Ramatu na sign out.